Any man
Anayesema anakupenda, anayesema unapendeza, anayesema unavutia, wakati una mume, huyo ni nyoka amevaa sura ya binadamu.
who says that he loves you, who says that you are beautiful, who says that you are attractive, while you are already having a husband, that is the serpent putting on the face of a human being.
Narudia tena,
I repeat,
na hasa mitandao hii imeua wanawake wengi sana.
most especially this social media have killed many women.
Mitandao ina nyoka wengi sana.
Social media have a lot of snakes.
Mwambie jirani yako, bustani ya leo,
Tell your neighbor, today's Eden, that middle fruit
lile tunda la katikati na yule rafiki ambaye sio sahihi
and the friend who is not right is social media.
ni mitandao. Wewe mke wa mtu
Someone's husband, someone's wife.
unaanza kujirekodi, unageuka,
You start recording yourself and you turn your back.
watu wakikuangalia wanasema hapa hapana mwanamke.
When people look at you, they say, here there is no woman.
Nchi zingine mwanamke hutaki kuonyesha hata macho yako,
Other countries, a woman, you are not supposed even to show your eyes.
ni ndani kwa ndani,
It's inside.
umejifunika mpaka macho.
You even cover your eyes.
Anayetakiwa kukuona ni mume wako tu.
The one who has to see you is your husband only.
Unajipamba ndani kwa ndani,
You may cover yourself inside.
unapaka ina ndani. Kwa nini wanaitaka wanapaka nini zile? Nini?
Hina na piko.
Hina na piko. Unakuta amependeza lakini amevalishwa, lazima ajifunike kila mahali, ili akijifungua mbele ya mume wake, mume wake aseme wow, leo uko hivi.
They have to cover themselves everywhere. So that when she opens herself before her husband, and the husband to say, wow, today you are like this.
Kesho akijifungua wow.
When tomorrow she opens herself, wow.
Sasa wewe umeruhusiwa kuonekana waziwazi, unaona haitoshi, unaamua kujiweka kwenye mitandao, unazunguka, unaonyesha nini watu?
Now you are allowed to be seen open. You find it's not enough. You begin to put yourself in the social media and you turn. What are you showing to people?
Na nataka niwaambie, kataa mitandao sehemu kubwa sana,
I want to tell you, refuse social media in a big part because it's dangerous.
kwa sababu ni hatari. Teknolojia ni hatari kwako, kwa sababu utakuwa na watoto, watazaa watoto wajukuu, watakuona wewe vile bado.
Technology is very dangerous to you because you'll have children. They'll give children and your grandchildren will see you like that.
Kwa nini usipendeze kwa heshima?
Why don't you look good with honor?
Kwa nini usivae kwa heshima?
Why don't you put on your garment in respect?
Na umeona haitoshi ya mtaani, unaamua kujirusha duniani,
You find it's not enough of a street. You decide to air yourself on in the world, and people are commenting.
na watu wanatuma comment, mrembo, habari mrembo,
Beautiful. Hello, beautiful.
na unasema nzuri,
Say good.
unapendeza, asante.
You look good. Thank you.
Unafikiri unaelekea wapi?
You think, where are you going?